In Kenya, ukiona demu ameanza kunywa chia seed, mara anakunywa maji kona ndimu na cucumber kwa chupa, ama ameanza skincare routine, hey, ameanza kupaka makeup, ama amejoin gym, anapiga picha hapo akienda gym kiasi, anarudi tena anapiga picha ingine, unajuanga tu ako heartbroken. Even men also wakiwa heartbroken huwezi jua, but ukionanga tu nini amefika home kwa gari yake amekaa parking, amenyamaza for like 30 minutes before aingie kwa nyumba, ako heartbroken. So ako busy ana delete nini messages na text na logo na log calls za side chicks na tudem twake. So unapatanga hapo watu wako heartbroken, eh? Ama uone mwanaume anaenda kukunywa bia moja na kanyama quarter juu anajua akienda kwa nyumba aenda kupatana na kamande na makelele. So unapatanga mwanaume pia wanakuwa heartbroken. So the situation iko tu same Kenya na huku. Ukifika huku pia wanaume wanakuwa heartbroken, madem pia wanakuwa heartbroken, wana join gym, chama, kitu kama hiyo. So in Germany ukiwa heartbroken unapatanga wanaume wengi wanaanzanga tabia hizi za tudem tudem, side chick, nini na nini, but tricky situation ni hapa, familia yako huwezi acha, unaelewa? So ukiacha familia yako you still be forced to be seeing them, providing for them, unaelewa? Kama mtoto wako lazima upangiwe siku ya kuja kumuona, bibi yako ako hapo, lazima tena umshughulikie nini zake hizo za uitwangaje za family. Pesa utakatwa ukiacha familia yako. So unapatanga familia, msee ako Germany but ako na familia yake, but ameiacha, ameenda kwa nini nyingine, kwa familia nyingine, anaishi huko because of peace of mind. Unapata huko agombanishwi, afanyi nini na nini, but akirudi kwa bibi yake kukula kamande na kelele, anaona afadhali familia nyingine. So unapatanga ameacha watoto wake na bibi, ameenda kwa familia nyingine iko na watoto na bibi mwingine. So in German situation wanga very tricky sana. Umeacha familia yako, umeenda kwa familia nyingine, kujoin familia nyingine. So situation wanga very tricky, but ukiwa umejipanga huwezi jipata kwa nini kama hiyo. So unapatanga msee ameacha bibi na watoto wawili, ameenda kwa familia kwa watoto sita na bibi, anakuwa stepfather huko, a good stepfather here in Germany. But normal, that's like a normal family setting. Unapatanga mtu ni pointi, mwingine ni wa Cameroon, mwingine ni wa Nigeria, mwingine ni wa nini, alafu wewe ni Mkenya, wewe ndio stepfather. I don't know why Kenyan men, we don't care, we don't take care of our kids, but tunaenda family nyingine tunakuwa the best stepdad. Unapata kwanza hao watu anawachukua anapeleka playground, shopping, kitu kama hiyo, but wake anakaa nyumbani na Oreo mbili usiku kama amelala kama Profesa Amu. So in Germany ni normal, hiyo ni normal, yani ni survival. Unapata msi una work, unapata do, but unakuwa taxed because you did not use your head wisely. Ukaenda huku pepetana huku pepetana huku kadhaa, sasa tax ndio inakumaliza mosmos. So ukipata place kuna watu wengi na wewe mwadha kwa single, unajuanga pesa ya watoto ni mingi, so nyumba pesa ni mingi, lazima upikiwe chakula warm, kila kitu. So unahama, unatoka kwako watoto wawili, unakuja huku, kuna peace kiasi, kuna food, kuna pesa, unacheki. So ni normal, unapatanga mzee ameacha familia yake unaanza tu kucheka. Ukifika huku unaona vitu kama hizo, mara ya kwanza kwanza unakuwa shocked, but after umekaa mwaka ya kwanza, pili, tatu, unazoea, unaona ah, ni kitu normal. So even though life iko huku Germany, watu wanakuliana mabibi, kuliana magirlfriend. Nilikwambia kwanza huku mademu wako na wazungu napitianga shida mingi sana shida mingi. Ukiona manza gym hapo, sijui skin care routine, unajua tu hiyo relationship yake na mzungu inaita shida, ama demu tu ametingika 24/7, ni mlevi. Ushaona pale kwa Facebook kuna group inaitwanga juu Dutch Kenya, mademu wa Kenya wanga walevi 24/7, yani demu hajai kuwa sober, ako mlevi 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 mlevi, ni juu ya stress na depression huku.
Mzungu anakugombanisha, bado anataka mwende 50-50. Yani hakuna kitu mbaya kama uko depressed na uko country ya wenyewe ama unateswa na uko country ya wenyewe. Unaelewa? Hauna friend, hauna nini. The next friend you have ako kama Mombasa na huko Nakuru ama uko Kisumu ama Eldoret. Unacheki? So checking ni mbali. Hamwezi pigana simu ama mfanye nini na nini. Juu ukimpigia simu yako busy. Ukiwa free, yeye ako busy. Yeye akiwa busy, akiwa free, wewe uko busy. Unacheki? So ni ngumu ile kurelate na wasee nini na nini, but unapatanga shida ni mingi, so unaanza kutumia drugs ama pombe, unapata tu everyday uko mlevi nini na nini, umeacha familia yako, mpaka mademu wachanga familia yako, unaacha mzungu na watoto, unatoroka, unaenda kwa jamaa wako Mwafrika, unapata demu ameacha familia yake, as in hazi na watoi, ameenda kwa Mnigeria ama Mkamerun huko juu huko anapata nini? Anapata peace. Ambia Germany, the only thing you need is peace. Pesa iko, food iko, pombe iko, ni free. Kosa peace, wewe umeisha. So anachanga familia yake huko, enda anapata na familia ingine, ama ako na kamlami huku na familia yake, but ikifika weekend anahepa, anasema naenda girls night out, kumbe ameenda kwa chali yake kupepetwa huko. Ni normal huku. Ama unapata sasa boy amewaka mzungu ama hata Mwafrika, but ile kelele alipishwa kwa nyumba, anaangalia nini ka side chick, so anahama kwa hiyo nyumba during weekend, anaenda kwa huyo mdenge mwingine kurelax huko, kupikiwa, kula. Bibi yako ajetumia Star Soft kwa nini? Kwa nguo zako. Unaenda kwa mdenge over the weekend, unasema uko job nini na nini, urudi unukia Star Soft, tena ni vita, eh? So unapatanga the situation iko normalized huku, but ukiwa na mgeni unaonanga ni kama hao watu wanafanya nini? But ni normal. So in Germany when you come, jua vitu zingine ni normal. Niliwaambianga kitambo, kupepetewa bibi na bwana yako ni normal. Huku watu pigana juu ya mabwana ama na mabibi. Unapata bibi yako all of a sudden amechange, eh? Kwanza upata ule mwenye akugombanisha ati amepata, unapigwa simu hata complain. Uko pale, unaongea na mademu wako lakini hata complain, simu yako hapitii, yani hata ashughuliki na wewe. Buda, nakwambia hapo unapatanga she's cheating on you na huwezi mpeleka mahali. So wasee, mkifika huku ukiwa heartbroken, usijiumize na gym ama nini, tu chia seed ama nini, teseka bure, relax. Siku yako itafika, utapendwa tena. Hii ikiisha, anza mapenzi ingine. Mapenzi ni safari, so usijiumize na hizi vitu mingi mingi nini na nini bla bla bla. Madem, relax, siku yako itafika, utapata mtu mwingine atakupenda tena kama wewe ni boy. Mapenzi ni mingi huku nje. Share your love. So I'll see you on the next one. Subscribe. Road to 15K subscribers. Thank you all for the support, for the comments. I always see you. So wasee, asanteni sana.